So nilipokea package kutoka kwa Mrembo Naturals kwa ajili ya kureview products zao. Kama hujui, brand hii ni brand mpya ya Tanzania, made in Tanzania, na walinitumia products mbili, na leo nawaletea review ya shampoo yao ambayo ni conditioning shampoo, ambayo ni product ya kwanza nilio review kutoka kwenye product line yao. So nilianza na nywele zangu zikiwa zimefanyiwa pre-poo, nilikuwa nimepaka pre-poo oil yangu. Kama unataka kuona video jinsi ambavyo natengeneza pre-poo oil hii, basi like this video. Hebu naomba tufikishe at least likes 200. Why not? Yeah? Tufikishe at least likes 200, then nitapostia video kwa sababu iko tayari actually. So anyways, nilianza na nywele zangu zikiwa katika twist ambayo ni hairstyle yangu miaka nenda rudi, mnajua mimi ni wa loose twist tu, sihangaiki na style zingine. Na nilipaka pre-poo oil yangu nywele zangu zikiwa hivyo katika twist zake, na hii ni juu ama ni baada ya kufanya moisturizing routine yangu ya kutumia flaxseed gel. So nywele zangu kama unavyoona ziko very defined, coil zangu unaziona, yani kama hapa ningekuwa nafanya twist out ingekuwa bonge la twist out, lakini kwa kipindi hiki nilikuwa nategemea kuosha nywele zangu kwa kutumia shampoo ya Mrembo Naturals. So kwanza, warning, usioshe nywele zako ukiwa na haraka kabisa kabisa, yani hiyo ni no no. Unfortunately siku hii nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya including kuosha nywele zangu, kufilm, na filming nayo ni kazi jamani, msione tu hizi videos, msione tunapoteaga saa nyingine, ni kazi, especially kama mtu unataka kutoa quality content, ni kazi mno. So mfano sasa hivi hizi videos zitakiwa zitoke kipindi kirefu sana nyuma, lakini ilibidi nitoe content kwanza ambayo imetangulia hizi kabla ya kuzipost video hizi. Anyway, hii sio forum wala subject ya kuzungumzia hiyo, tuingie kwenye review. So hii shampoo ni, sijui nielezeje, ni nyepesi, sio nzito, sio nyepesi kama maji kama unavyoona, lakini yani unaweza ukaidharau. Unaweza ukaidharau kwa sababu ile texture yake yani haikuonyeshi promise ya povu jingi, unaona. Na kwa sababu nilikuwa nimepaka pre-poo oil, nywele zangu zilikuwa zina mafuta ya kutosha, so of course first application unaona kama unavyoona hakuna povu jingi, lakini nilikuwa nasikia effect ya shampoo tayari kwamba ni ina cleanse nywele zangu, na kama unavyoona kuna weupe usoni kwenye paji la uso wangu unachuruzika. Hiyo yote ni kwa sababu ile shampoo ilikuwa inafanya kazi yake kuondoa ukoko wote uliokuwa kwenye nywele zangu. I know that's disgusting. Najua naweza nikawafanya watu wengine wasikie kichefuchefu, lakini ni ukoko, I mean, si ni uchafu, mafuta, gel yote ile. Na kama mlivyoona moisturizing routine yangu niko very generous na flaxseed gel napoitumia. So niligawa nywele zangu mafungu baada ya kumaliza of course kufumua twist zangu, na nywele zangu zilikuwa laini mno cause hii pre-poo oil pia ni nzuri mno na inalainisha sana nywele. So kitu kimoja cha hii shampoo, kama mnavyoona sura yangu ilivyokuwa, yani inawasha kwenye macho, sijui ni kitu gani, sijui ni nini ingredient mnatumia ya Mrembo Naturals, please hebu angalieni tena, kwa sababu mara ya kwanza nilifikiri labda ni pre-poo oil yangu, lakini pia nimeitumia mpaka imeisha by now, same effect napata, ikiingia machoni inaniwasha sana. So maybe ni mimi tu kwamba kuna ingredient ambayo hainipendi, ama kweli kuna ingredient ambayo kidogo, ama ni experience pia ya watu wengine. Hebu kama umeshawahi kutumia hizi products, comment hapo chini uniambie kama na wewe ushawahi ku experience the same thing. Ila ukiacha hiyo kuwashwa, ni shampoo ambayo kwa kweli nimeipenda mpaka basi. Yani hizi products za Mrembo Naturals nimeziweka, yani nazitumia kwa nadra, yani sijui nielezeje, yani nikitaka kujitreat, nikitaka kujipenda siku hiyo ndo natumia products za Mrembo Naturals. Kwa kweli these products nimezipenda mno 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 mno, yani zimeingia kwenye list yangu ya favorite products. So nilivumilia povu kuniingia machoni ili niweze kupaka shampoo kwenye mafungu yangu yote, alafu baada ya hapo nikasuuza. I was so relieved.
Yani nilikuwa naona kama vile nimefunguliwa jela wakati nasuuza nywele zangu. Yani nilijisikia ahueni kwa kweli kusuuza na kutoa ile shampoo, macho yangu yani yalikuwa yanachoma. Usione sura yangu imekaa hivyo, yani nilikuwa nimekata sehemu nyingi sana ambazo yani nilikuwa sura ilikuwa inaonekana chungu, utafikiri nimekula nyanya chungu. Anyway, so nilisuuza nywele zangu, lakini niliamua kurudia povu simply kwa sababu hii ni shampoo nimeitumia mara ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa kidogo na wasiwasi, nywele zangu nimeosha hapo, ilikuwa nadhani imepita wiki 3 kama sio mwezi mmoja tangu ni mara ya mwisho nioshe. Kwa hiyo zilikuwa chafu haswa, alafu ukizingatia nimepaka pre-poo oil yangu ambayo nayo iko rich, yani na vitu vingi na ni mafuta mengi nilitumia ya kutosha. Although yani nilikuwa yani tayari naona nywele zangu ni safi, lakini nilikuwa sijaridhika. Yani nilikuwa nasema unajua, ngoja tu nipige povu la pili, especially kwa sababu haikutoa povu kihivyo. Na hata hilo povu la pili at this point nilikuwa nimechoka kwanza. Nimechoka, nimesimama hapo, nimefumua twist zangu zote na kuditango kidogo nywele zangu, alafu nimeosha sakata lote lile la kuingiwa na sabuni machoni. Yani kama unavyoona hapo bado sabuni inanimwagikia machoni. Lakini nilifocus zaidi kwenye ngozi ya kichwa, na kama mnavyojua unapoosha nywele unatakiwa ufocus zaidi kwenye ngozi, kwa sababu kule ndo kuna kuchafuka ndo zaidi, ndo kuna kukusanya uchafu na ndo ambako nywele zako zinaotea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ngozi yako ambayo ndo msingi wa kukua kwenye wa nywele zako kuota inapaswa iwe safi. Kwa of course nilifocus zaidi kwenye ngozi, hasa ukizingatia kwamba ni povu la pili. Sikutaka shampoo iguse tena nywele zangu kwa sababu niliogopa kwamba zingekuwa kavu. Kwa wakati nasuuza lile povu of course lilishuka kwenye nywele kwa ujumla. Kama unavyoona, ukitaka kujua nywele yako imekuwa safi, ita shrink. So at this point nilikuwa najua kabisa nywele zangu zimetakata vya kutosha, nimeridhika na nilikuwa nazifeel, lakini one thing, zilikuwa laini, zilikuwa defined. Kama unavyoona coils zangu ziko defined, yani mpaka sijui nielezee, yani nilikuwa kama vile hapa ningeweza kuachia nikafanya wash and go, lakini mimi sio mtu wa wash and go, kwa hiyo huwa kwa mpango kabisa yani. Lakini nilifurahia kwa kweli results nilizopata. Hii shampoo ni nzuri mno, ni nzuri mno, na nitakuja kufilm tena video zingine nikiwaonyesha jinsi ninavyoitumia na matokeo ni yale yale of course. So baada ya hapo nikakausha nywele zangu na t-shirt kama kawaida, na nilipotoka hapo baada ya muda nilikaa nayo kidogo kichwani, na ilibidi nioge maana sio kwa shughuli nilokuwa nayo, nilikuwa nasikia baridi hasa, kwa hiyo nitaka kuoga maji ya moto. So nilikaa nayo kwa muda kichwani mpaka nywele zangu zikawa zimekauka. Kama unavyoona definition jamani, yani mpaka hazikuwa tangled kabisa. Hiyo tu ni definition zime kwa kizungu tunasema curls zime clump together. Kwa zile curls zangu yani zimejikusanya, zimekuwa zimejitengenezea mafungu zenyewe. Yani hii shampoo sijui nielezeje, ni shampoo nzuri mno. So baada ya hapo nili proceed na kumoisturize kwa kutumia product yao nyingine ambao walinitumia, na hii ni video inayofuata, so stay tuned. Mkumbuke kusubscribe, like this video guys, na tutaonana in the next video. Bye.